Eh? Tayari. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida na hapa mbele yangu ninaye Rayvanny. Kama unavyoona pale tulikuwa Swila Nyegezi shule ya msingi, na tumeona pale Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kuhusu msaada huo wa ujenzi wa shule, na kikubwa zaidi alikuwa anazungumzia kuhusu Rayvanny kwamba alikuwa kwenye mawazo nini kujenga, katika kujenga wazo. Hapa mbele yangu ninaye Rayvanny, tutapiga naye story moja mitatu kuhusiana na hili. Rayvanny, tumeona kwanza, hongera na pole kwa majukumu, unaona kazi zinaenda.
Boss. Ya, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, kazi zinaenda, zinafanyika, tunashukuru Mungu.
Okay. Kikubwa sana nataka tuzungumzie kuhusiana na ujenzi wa shule hapa Swila. Diamond amekutaja kama ulikuwa una wazo la kwanza kuhusiana na kwa nini umeamua kuwabariki Wananyegezi.
Kwanza kabisa hapa juzi kati tulifanya wimbo wa Mwanza Nyegezi ambao kidogo kwa upande wa pili ulionekana kama hauko sawa, lakini niseme tu kwa muda mchache umeweza kuleta vitu vingi sana kwenye career yangu. Tuzo tofauti wamenitafuta, wameni email, lakini pia watu kibao wa shows nje. Kama nitakavyomaliza Wasafi Festival kuna show nyingi za nje ya nchi nimezipata, na wengi wananiambia wanapenda huo wimbo. Kwa hiyo pia ni kama sehemu ya shukurani kwa watu wa Nyegezi, kwa sababu watu walivyokuja kushoot walitupokea vizuri, kuanzia kamati ya ulinzi, wananchi pia, na hata wimbo tulivyoutoa waliupokea kiukubwa. Kwa hiyo nikawa nawaza tukienda Mwanza hususan Nyegezi tufanye kitu gani? Kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema kusupport katika elimu, na sisi tumeamua kusupport katika elimu kama ambavyo alifanya Diamond wakati tuko Sumbawanga. Kwa mimi nikamwambia bana, tunaweza kutafuta shule ambayo Nyegezi pale tunaweza tukachangia. Akaniambia kweli. Yeah. So tukaambiwa vitu ambavyo vinahitajika. Kwa kidogo ambacho nilicho nacho mwenyewe nikasema nitachangia, na the rest pia wakachangia Diamond na watu wengine ambao ni wadhamini ambao tuko nao. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo tu, kama appreciation ya kwa wananchi wa Nyegezi. Ingawa kazi ilifungiwa, lakini kwa mapokezi yao na jinsi ambavyo wimbo waliupokea, nikasema lazima nifanye kitu kwa ajili ya watu wa Mwanza, kwa sababu sisi ni wasanii. At the end of the day hatufanyi tu vitu vya kiuni vya kupotosha jamii, lakini tufanye pia vitu vya kusupport jamii na kusupport serikali kiujumla. Yeah. Kwa hivyo.
Kwa kiasi gani umeweza kuchangia labda?
Kuna matofali walisema natakiwa, matofali 8,000 walisema yanatakiwa. Kwa hiyo binafsi nimetoa kama matofali 3,000 4,000 kama sikosei. Yeah, sikumbuka sababu nilitoa tu kiasi chake.
Wimbo mkubwa sana ingawa umefungiwa. Sawa. Labda haya mapokeo uliyatarajia?
Kiukweli mimi sikutarajia kama wimbo utapokelewa hivi. Na sio hapa tu. Nijua hapa wimbo utapendwa sana Mwanza, lakini unapendwa kila sehemu. Kila sehemu tunakoenda. Mimi nikipanda kuimba, kwa sababu tuna zile session tofauti tofauti za performance. Nikipanda kwenye set ya Diamond wakati naimba nyimbo ambazo nimeimba naye, watu wanaung'ang'ania sana wimbo wa Mwanza. Kila mtu anaomba wimbo wa Mwanza, kila mtu anaomba wimbo wa Mwanza. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo upendo wa watu wa Mwanza, watu wa Nyegezi na sehemu tofauti tofauti ulivyokuwa mkubwa. Kwa sikutegemea kama wimbo utakuwa mkubwa kiasi hiki, maeneo tofauti tofauti ya nchi, maeneo tofauti tofauti ya dunia tuseme, kwa sababu tumesikia China pia unafanya vizuri, Zambia unafanya vizuri. Nimepiga simu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Kwa sikutegemea kama utakuwa na ukubwa huu.
Okay.
Yeah.
Karibuni tumeona project ya Konki Master ambao umeshiriki. Na kuna project nyingine kama sikosei imetoka collab.
Yeah.
Ni umefanya na nani kama kuna collab nyingine imetoka baada ya Konki?
Yeah, no, ni tumefanya Paranawe na Harmonize.
Paranawe ndio nilikuwa na confuse Paranawe. Paranawe imeenda mbali sana mzee. Yaani kwa muda mchache Paranawe. Idea ilikuwaje kwenye Paranawe? Umeshiriki vipi pale?
Idea Paranawe ilikuwa tuko studio, Harmonize alikuwa anafanya tu wimbo wake na haukuwa Paranawe mwanzoni. So tulikuwa tumeshirikiana tunasaidiana, akaandika verse yake ya kwanza, lakini ilikuwa haina chorus. Mimi nikawa nimeondoka studio. Lakini tukawa tunatua Marekani wakati tuko, ilikuwa Las Vegas nakumbuka. Harmonize akaniplay ule wimbo ukiwa na chorus ya Paranawe, nikasemaje, ngoma imekuwa kali sana sasa hivi, naomba nitie verse. Akanambia poa, sababu wimbo nilikuwa nishaupenda. Kwa hiyo nikafanya verse wakati tuko Las Vegas Marekani, ndio nikaandika verse ya Paranawe. Yeah, lakini kwa sababu tulikuwa tuko kwenye show tulikosa time ya kupata studio kurekodi pale. Kwa hiyo ikabidi nirudi nikaingiza.